Kuanza kuishinda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kule nyuma mwanadamu mwenye tabia ya asili alikuwa anapambana kuishinda dhambi. Na kuongezea hichi leo. Ndiyo maana hakuna ushahidi wa kutosha kabla ya kuja kwa Yesu Kristo ulimwenguni na kuachilia neema ya Roho Mtakatifu. Hakuna ushahidi wa kutosha kwenye Biblia ya kwamba watu walikuwa wakitoa na kufukuza mapepo kama ilivyoonekana katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kwa nini? Kwa sababu kupitia Ibrahim tulirejeshewa baraka. Amen. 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 Kupitia Yesu Kristo tunarejeshewa nguvu. Ndio maana akasema, jana nilikwambia, ndio maana akasema mimi sina budi kwenda ili aje Roho Mtakatifu. Huyo atakachofanya atawatia katika kweli yote. Lakini wakati mnatiwa katika kweli yote, tayari mmekwisha kupokea nguvu. Amen. Sasa tunazungumza nguvu ya tamko la mtu wa namna hii. Nguvu ya tamko la mtu wa namna hiyo ambaye ameshaipokea neema na utendaji kazi wa Roho Mtakatifu uko naye. Nimeeleweka sasa? Nimeeleweka sasa? Sasa katika Yeremia tunaona Biblia inatuambia hivi ya kwamba Mungu anamwambia Yeremia, usiogope kwa ajili ya hao. Kama anamwambia usiogope, maana yake kuna mambo ya kuogopesha. Huwezi kuambiwa usiogope kama hakuna vitu vinavyoogopesha. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa, eh? Anasema hivi, baada ya kuambiwa usiogope, baada ya hayo ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa. Sema kinywa. Sema kinywa. Alipomgusa kinywa akamwambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Kabla Bwana hajaweka neno lake kwenye kinywa cha Yeremia, hajampa maagizo na wajibu wa kufanya. Alipoweka neno kwenye kinywa cha Yeremia, ndipo anamwambia neno hili. Wengi wanajuaga sana kulitumia kwamba Bwana umesema, umeniweka kubomoa, kung'oa, kuharibu, kuangamiza. Sawa, hatuangamizi hivi hivi. Ndio maana unaangamiza lakini haviangamii. Ndio maana unabomoa lakini havibomoki. Ndio maana unang'oa lakini having'oki. Ndio maana unajenga lakini havijengeki. Ndio maana unapanda lakini havipandiki. Anamwambia nimekuweka kubomoa, kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya maneno ambayo kwa kifupi sikiliza, Yeremia anaambiwa atoe alafu ajumlishe. Ngoja nizungumze kwa lugha ya kihesabu. Yaani anapaswa kwanza kutoa alafu ndipo afanyeje? Sasa uone hichi kitu anachotakiwa kukitoa Yeremia kinaonekana ni kikubwa sana. Kwa lugha nyingine, uharibifu ni mwingi au uharibifu unahitaji nguvu kubwa zaidi kuliko matengenezo. Jana nikakwambia hivi, ukishakuwa neema inakuongoza. Tunakwenda sawa sawa? Nikakwambia neema ikikuongoza na sio wewe unaiongoza neema, Ukiwa ni mtu unayeongozwa na neema, amen, unatumia nguvu kidogo kufanya mambo makubwa. Unatumia nguvu kidogo kufanya mambo makubwa. Na nikakwambia ndio maana mitume walipoona mtumbwi unajaa maji, walipiga makelele, wakalalamika, wakataka kuchota maji, wakataka kufanya haya, lakini alipoamka yeye ambaye neema iko juu yake. Huyu jamaa ananielewaga kuliko nyie. Maana nikizungumza point anajua hii ni point. Yaani nikizungumzaga point anajua hii ni point. Yaani nikiongea point anajua hii point. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Alipoinuka Kristo ndani ya ile mashua, ndani ya ule mtumbwi, ndani ya ile boti, bahari iliyokuwa inapiga kelele haikusemeshwa tu, alinyanyua tu mkono. Bahari ikasema, huyu aliyeinuka sasa hivi ni tofauti na wale wa mwanzo. Yale ya mwanzo yalikuwa makopo matupu, hili la sasa hivi lina kitu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa tunapozungumza nguvu ya tamko au nguvu iliyoko kwa neno la mwenye haki, neno la mtu ambaye anaongozwa na neema, yuko ndani ya neema, linaleta matokeo. Ndio maana unajifunza kwa Yeremia ya kwamba hakutakiwa kufanya chochote nje ya neno. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ndio maana Biblia inasema wewe ukiwa ndani ya neno lake na neno lake likiwa ndani yako, omba chochote. Yeye akiwa ndani yako, wewe ukiwa ndani yake, omba chochote. Na chochote utakachoomba kwa jina lake utafanya nini? Nakutendea. Na tukasema hivi, ile kwamba unalijua andiko haina maana ya kwamba hilo ndio neno la Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu haiwezekani uwe mjuzi wa kukariri maandiko na kudai ahadi za kila andiko. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu kuna watu kitu wanachokifanya ni kukariri. Mwanzo 9:17 inasema Bwana ninadai kwa jina la Yesu. Yeremia 25:19 inasema Bwana ninadai. Mahali fulani nikawaambia kuna mchakato ambao unafanyika kwa uweza wa Roho Mtakatifu kulibadili andiko kuwa neno. Ukisoma Luka 24, niliwaambia kule CFC. Nikasema ukisoma Luka 24, kumbe maandiko yanaposomwa kuna kitu huwa kinatakiwa kitokee ndani ya moyo wa mtu. Na kile kitu kinachotokea kinakuwa ndio udhihirisho wa kwamba andiko linageuzwa kuwa neno. Ndio maana tunaweza tukasoma maandiko mengi, lakini andiko moja ukaanza kuona ni kama kwako linaanza kuleta maana tofauti kabisa, na ni kama linaanza kuongea kitu kipana zaidi. Kuna kitu kinaanza kuonekana kuwa halisi. Ndio maana wale vijana wa Emau wakamwambia Yesu, kwani ni nini kilichotokea? Sababu alikuwa akitufunulia maandiko na mioyo yetu ikabaki imebung'aa tu, mioyo yetu ikabaki imetulia tu. Kwa nini mioyo yetu haikuwaka?
Kumbe maandiko yanaposomwa mioyo inaweza ikabaki kama jinsi ilivyo, lakini Roho Mtakatifu anapoambatana na